Wewe unajua kuketi kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu, e Bwana, umepepeta kwenda kwangu.
Ibada ya leo kwa jina la Yesu, amina. Tukiwa labda Wagikuru tutawafikiria mbele ya safari. Wagikuru, Wagikurus au Wanamharas. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na nani jamani? Awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake nani jamani? Yohana, aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote yaliyofanyaje, aliyoyaona. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Bwana atubariki. Sasa mnaweza mkakaa. Siku moja hivi kuja kuhubiri kitabu cha Ufunuo, maana kanisa la Majengo tulihubiri tukamaliza. Nina mpango huo kabla sijaenda kumalizia chuo mwezi wa 4 wiki ya kwanza, sijaondoka. Natamani tupate wiki hiyo tujifunze maneno ya unabii ya kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ni moja ya vitabu vyepesi ndani ya Biblia, lakini pia ni moja ya vitabu vigumu ndani ya nini? Ya Biblia. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kimefunuliwa, yaani kimefunua mambo yanayofanyaje? Si tumesoma ambayo watu ukiruhusu Bwana akufunulie kama kilivyoandikwa Ufunuo wa Yohana, yaliyofunuliwa kwa nani? Kwa Yohana kwa ajili yetu wakati wa mwisho. Sasa kitabu cha Ufunuo kimeandikwa na Yohana. Yohana akiwa kwenye mazingira magumu. Jamani, kumbukeni kitabu hiki kimeandikwa na Yohana akiwa kwenye mazingira namna gani, Mama Bwile? Magumu. Na maanisha nini? Baada ya kuwa Yesu amepaa kwenda wapi? Naomba mujibu, maana mtasimama. Jamani, hiyo ni mikwala, ila msiposimama kweli. Yohana aliandika mambo haya baada ya kuwa Yesu ameenda wapi? Ehe, na nyinyi mnaenda mbinguni. Mambo aliyoandika Yohana yalifunuliwa na Yesu mwenyewe kwa ujumbe wa malaika, yalifunuliwa. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tunasoma kitabu cha nini? Cha Ufunuo wa nani? Wa Yohana aliyofunuliwa na nani? Tiki kubwa. Kwanza unaenda mbinguni uliyejibu vizuri. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo maneno haya yaliyoandikwa humu ni ufunuo kwa Yohana waliofunuliwa watu wa nyakati za leo, waliofunuliwa na nani jamani? Na Yesu mwenyewe. Baada ya kuwa Yesu ameondoka, wanafunzi wake walipitia mateso makali sana. Yaani baada ya Yesu kuwa ameondoka, cha kwanza akafa Yakobo, mwanafunzi wa kwanza wa Yesu kwa utawala wa Herode, akauliwa. Baada ya hapo kanisa likaanza kutawanyika. Yaani sasa kukawa kuna hatari hatari. Watu wanapotawanyika wanahubiri Injili. Kanisa la wakati wa mitume lilikuwa ni kanisa ambalo lilikuwa la pekee. La pekee kwa mambo gani? Lilikuwa na usafi wa mavazi. Tunaposema mavazi ni tabia. Lilikuwa ni kanisa ambalo lilikuwa mfano, role model kwa makanisa ambayo yangeja hata leo. Ni kanisa lililokuwa na ushirikiano. Tunaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 2, anasema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wa namna gani jamani? Wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukufanyaje? Hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo Usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Imefika au bado? Matendo ya Mitume imefika bado? Haya. Twende Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili aya ya 44. Kama umefika hapo sema amina. Tunaiangalia kanisa hili ambalo liliachwa na Yesu alipopaa mbinguni. Anasema hivi, na watu wote na wote walioamini walikuwa wapi jamani? Mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyofanyaje, alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nini? Nyumba kwa nyumba, kama programu ya Kaa na Familia mahubiri yanayokuja, nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa nini jamani? Na kwa moyo mweupe wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Nne. Nne anasemaje? Nne. Matendo 4:32. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo na roho namna gani jamani? Roho moja. Wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Ehe. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadri ya nini jamani? Yaliyohitaji. Yaani hili kanisa lilikuwa ni la ajabu kwa sababu ya upendo na umoja na roho moja aliyokuwa nayo. Yaani kanisa lilikuwa linahubiri kwa siku moja wanabatiza watu 1000, watu 2000 hivi. Yaani kwa maana hiyo tu, kwa wiki moja wakibatiza watu 1000 moja, wanabatiza watu wangapi? Hata walioamini walifanyaje? Walitoa. Waamini. Hebu iangalie sura ya jirani yako. Hiyo kweli inawaongoza wanaoamini kutoa? Au tumepigwa na kitu kizito chenye ncha kali? Lakini jamii ya kanisa la Efeso iliwaongoza waumini wapya waliopokea Injili kuwa na moyo na roho na nia hiyo ya kujenga ufalme wa nani jamani? Ufalme wa Mungu. Nikasema mahali fulani kwamba kama utakuwa mgumu kutoa mali yako kujenga ufalme wa Mungu, bado hujaongoka. Hivi umeielewa? Yaani ukiwa mgumu kutoa vitu kwa ajili ya kazi ya Mungu, bado hujaongoka. Maana wote walioongoka vitu walivyo navyo ni mali ya nani jamani? Ni mali ya Mungu. Kwa hiyo wanaposikia kuna mahali pa kujenga ufalme wa Mungu wanafanyaje? Wanatoa. Kanisa hili lilikuwa na mfano. Abasengani wale watiho. Mwadebila wasengani. Wasengani ni watu gani? Wasengenyaji, wasenganizi. Hawakuwepo. Walomolomo hawakuwepo. Wachonganishi hawakuwepo. Maana kanisa lilikuwa na nia hiyo, ni kujenga ufalme wa nani? Ninatamani kanisa la Miembeni, mtaa wa Miembeni, tuwe na nia hiyo jamani, tujenge ufalme wa Mungu. Tukijenga ufalme wa Mungu, hatutahangaika na kelele na upepo utakaovuma katikati ya maisha yetu. Maana nia yetu ni kujenga ufalme wa nani? Ni kujenga ufalme wa Mungu. Kanisa likaendelea kufanya makubwa, lakini Mungu akawaona kuna mahali wanapungua. Ilifikia hatua wakachaguliwa watu wa kusimamia kuwapa zile posho wahitaji na maskini, wakaanza kupiga. Ukashangaa wanahudumiwa tu Wajane wa Kiyahudi, lakini wale wajane wa wengine wakawa hawapewi. Mitume Petro akaitisha kikao cha mitume, jamani, inabidi tuchague mashemasi. Na mchana nitaongea na mashemasi. Shemasi mkuu, ninaomba kibali, mchana nitaongea na mashemasi. Tuchague mashemasi watakaolihudumia kanisa, watakao kuhudumia hawa watu, ili ya kwamba yanapotolewa matoleo kwa ajili ya wahitaji wagawiwe pasipo kupendelea, watembelee familia za watu pasipo kupendelea. Unakuta kuna mshiriki yuko humo alishaamini muda mrefu, mashemasi na wazee wanatembeleaga, hajawahi kufikiwa. Mchungaji, punguza kusema ukweli. Yupo kabisa mshiriki yuko humo, hajawahi kufikiwa anakokaa, lakini kila takwimu inaenda kwa mchungaji ni washiriki wote wametembelewa, lakini tuna mashemasi ambao hawajajua wana wajibu wa kulilinda kundi na kulihudumia. Mashemasi, pungeni mikono. Mashemasi wote wa kanisa la Miembeni, mashemasi punga mikono ambao watembeleagi. Nadhani mmejionea wenyewe. Kanisa likaingia na mpasuko. Yohana alipopewa ufunuo huu akiwa Patmo, akaonyeshwa hayo mambo. Ninatamani Bwana apandikize roho ya kanisa la Efeso kwa kanisa la Miembeni. Tukawe na nia moja ya kujenga ufalme wa nani jamani? Ufalme wa Mungu. Haitajalishi ya kwamba umetoa kiasi gani, umemaliza goli au bado, kwa sababu nia yetu ni kujenga ufalme na unaendelea kuziona baraka za Bwana. Lazima tujenge ufalme mpaka Yesu anapofanyaje? Mpaka Yesu anaporudi. Baada ya kuwa wanafunzi wa Yesu wameujenga ufalme na vita ikaanza kutokea kali, wanauliwa, wakaanza kutawanyika, wanakimbia. Kina Petro wakapigwa. Walipomsulubisha Petro kama Yesu, wakamwambia unakufa kama kifo cha mwokozi wako. Petro akasema, wazee, hilo ni kosa kubwa. Kifo alichokufa kamanda hakitaki kufananishwa na mtu yeyote. Mimi geuzeni kichwa chini, miguu wapi? Akatundikwa, akageuza msalaba ukawa kichwa kaelekea chini, miguu juu, wakamuua. Wengine wakaburuzwa na farasi. Kwa nini? Hawakuwa tayari kuacha kujenga ufalme wa nani jamani? Ufalme wa Yesu. Ninatamani mchana wa leo tuishindanie imani kwa gharama yoyote. Hilo ndio somo letu. Unaandika kama somo. Ishindanie imani kwa gharama yoyote. Wengine wakasulubiwa, wengine wakatupwa kwenye moto, wengine wakachinjwa vibaya. Yaani walikuwa wanachinjwa, wanakamatwa msumeno kule, anafungwa kamba mkono huu na miguu, halafu anashika msumeno, wanamchana kuanzia chini, wanatokeza kichwani, amesambaratika. Lakini mwanafunzi wa Yesu anayeitwa Yohana, aliyependwa, Biblia inasema aliyekuwa anapendwa sana, yeye wakasema huyu lazima tumuonyeshe show. Wakamkamata wakiwa wamemfunga kamba, wakaenda wakamweka kwenye pipa lililochemka mafuta ya kupikia. Hivi kuna mtu ananisikiliza asubuhi ya leo? Niko mwishoni kabisa mwa somo langu. Kwa hiyo hutaki kusinzia. Ukisinzia tu unasimama mpaka ibada inaisha. Mtazame jirani yako afu nikonyeze kama anasinzia. Haya. Kwa hiyo Yohana akafungwa nini jamani? Kamba mikono na miguu. Wakambeba wakamtupia kwenye pipa lililokuwa limechemka mafuta. Walipombeba wakamtupia, wakafunika juu, wakaweka na jiwe. Wakasema mwacheni atokote mpaka kesho asubuhi, tumkute nyama yake inafanyaje bwana? Yaani amesambaa. Hivi kweli kuna mtu atakayetokoteshwa kwenye mafuta? Yaani utokoteshwa asubuhi ya leo mpaka asubuhi, hivi utaonekana hata mfupa? Yaani wakute rojo rojo. Rojo rojo la mwili uliosagika na kuungua. Walichochea moto usiku mzima mpaka alfajiri. Mfalme anasema mfungueni. Wanajifanya wanahubiri habari njema, wanajifanya wanajenga ufalme wa Mungu. Wakaenda wakafungua. Yaani unajua wamemchemsha kwenye pipa hadi pipa limekuwa moto. Hivi nikisema hivyo mnaelewa? Yaani pipa limegeuka limekuwa moto, na lenyewe linawaka moto. Walipofungua pipa, unajua nini kilitokea mzee Musa? Jembe ikapiga miayo. Kumbe kumekucha. Jamani, Bwana asifiwe.
Akajinyoosha akainuka kwenye pipa. Yaani kilichotokea ni zile kamba zilizomfunga zikafanyaje? Mlikunywa chai. Jamani, Bwana asifiwe. Habari njema ni kwamba shindania imani ukiwa na Yesu, hata kwenye pipa la mafuta tamari utatoka mzima. Ukikaa mbele uwe makini, ishindanie imani kwa gharama yoyote. Haijalishi utakuwa kwenye pipa la mafuta, ukishindania imani pamoja na Yesu hakuna kufa. Yohana ametokoteshwa masaa 24 ndani ya pipa la mafuta. Ulipofika wakati wanamtoa mwamba yuko vizuri. Mfalme akasema hapana, huyo hawezi akatuchezea, atakuwa ni mchawi. Sasa tuone huo uchawi wake kama utakuwa na kazi. Wakamfunga kwenye gari lenye farasi. Halo? Hili somo ndio kwanza niko kwenye introduction, nitalihubiri hizo wiki zinazokuja za wiki ya ufunuo. Wakamfunga kwenye gari la farasi mikono yake, wakamburuza kwenye barabara, kimbia zaidi ya kilomita 20 na kurudi. Waliporudi mwamba hakuna mahali ambapo amechubuka wala nguo imechubuka. Kisiwa chenye wanyama wakali. Kulikuwa kuna wanyama wa kila aina kwenye hicho kisiwa. Maana ni kisiwa ambacho kilikuwa ni kama, yani sehemu unapoingilia ni kama unaingia kama kwenye mlango, lakini humo ukiingia kwenye hicho kisiwa kuna wanyama wa kila aina, kuna mamba, kuna simba, lakini kulikuwa kuna mitunge. Mitunge ni nini? Yeah? Misukule. Kulikuwa kuna mapepo yanayoonekana, misukule. Wakasema huyu, yani huyu hata kama angekuwa na uchawi namna gani, akiingia Patmo imeisha habari yake. Sasa inabidi wachaguliwe askari ambao watafika wamtupie, alafu wao warudi. Mwamba akakamatwa. Hivi naongelea habari za nani jamani? Za Yohana wa Ufunuo wa Patmo. Walipomfunga, maana umemburuza, hajafanyaje? Hajaburuzika. Wamemweka kwenye pipa la mafuta, hajafa. Anasema mpelekeni, dawa yake huyu ni Patmo. Yaani Patmo ndipo ilikuwa kiwango cha mwisho cha mateso au cha kumkomesha mtu aliyeshindikana. Wakambeba, wakafika, wakamuingiza Patmo, kisiwa chenye mapepo, wanyama wa hatari wanaolalua na kuua watu. Ni sehemu ambayo huwezi kumaliza dakika 5 ukiwa uko hai. Yohana alipofika humo wakamtupia, maana ukitupiwa kutoka ni mpaka msaada wa watu. Jamaa alipotupiwa ni giza, haoni, anasikia tu akatupwa Patmo, mahali ambapo huwezi kusurvive kwa dakika hizo. Yohana alipoingia Patmo, hello, kwanza aliporushwa akashangaa, cha kwanza tangazo la kwanza lililopita tu, akarukiwa na simba, wakamkamata, wakashuka naye mpaka chini. Alafu alipomfikisha akasema, wewe wasela, twendeni. Simba wakatawanyika. Jamaa anashangaa, hivi sijafa kweli hapa, sijaliwa. Unajua kuna wakati unaweza ukapona kwenye ajali, yaani usiamini hivi nimekufa au nishakufa afu niko hai. Kwa wale walio kutokea na ajali, yaani huamini kama, yaani huamini kama, yaani unajifinya kabisa. Hivi ni kweli? Unaweza kumwambia hebu nifinye au nipige kibao. Yaani usikie ni kweli. Anasimama ni giza. Baada ya muda mfupi malaika akatokea. Alipotokea akaangaza lile giza la kiroho likafanyaje? Giza la nguvu za giza, wanyama wote wakakimbia. Niwaambie ndugu zangu, asubuhi ya leo, tukikubali kuishindania imani kwa gharama yoyote, hata kama tukienda Patmo tutakuwa tuko hai na Bwana. Haijalishi ni mazingira gani, ukishindania imani kwa gharama yoyote, hata Patmo utasurvive, utakuwa hai. Mwamba anashangaa, anamuona malaika. Alipomwona malaika, jamaa akasujudu mpaka akasema, wewe, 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 mimi ni mjoli mwenzako, usipige magoti, mimi nimekuletea habari njema, nimekuja kukutia moyo. Okay. Akaanza kuonyeshwa. Na bahati nzuri leo mtu Walipomtupa akaangukia siku ya Sabato, akaanza kusema, nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikamwona Bwana wa majeshi, sijui amefanya nini nini. Akaanza ambapo imani zetu zinajengwa, maisha yetu yanajengwa, maana Bwana hata Patmo anapatikana, anapatikana. Usiogope kupelekwa Patmo kwa ajili ya Bwana. Usiogope kujenga ufalme wa Mungu kwa sababu unahisi utafilisika. Achana na hizo habari, ujenge ufalme wa Bwana, ishindanie imani kwa gharama yoyote, maana Bwana hatakuacha. Ndio maana anatupa shauri mchana wa leo, anasema tazama nabisha, mtu akisikia sauti akafungua moyo wake akakubali nikakaa ndani yake, nikakomesha dhambi ya uchawi, nikakomesha dhambi ya uzinzi na uasherati, nikakomesha dhambi ya usengenyaji na uongo, anasema nitakaa kwake. Akikubali kufungua moyo, maana natamani hiyo dhambi inayomtesa aiache, ndiyo tamaa yangu. Natamani hiyo dhambi aiache, auje kunywa pombe, anakula ugoro, anakula sigara, anakula bange. Mnaijua bange? Bange ni bangue. Anakula bange. Na akija kanisani hata muondoko anabadilisha, yaani anatembea kana kwamba anaingia Sayuni. Twende Sayuni. Sayuni. Yaani anabadilisha taka sauti. Wewe tuambie unaenda Sayuni au saluni? Badilisha Kiswahili. Twenda saluni. Mzuri saluni. Haiwezekani. Lazima maisha ya dhambi tuliyoyazoea tuyashinde kwa jina la Yesu. Tutatakiwa kuujenga ufalme wa Bwana kwa gharama yoyote. Na ili tuujenge, ni lazima tumruhusu Yesu anayegonga kwenye mioyo yetu, tuisikie hiyo sauti ya upole anayotamani kukaa ndani ya maisha yetu. Yesu anatamani kukaa ndani ya moyo wako. Yesu anatamani kukaa ndani ya moyo wangu. Atushindie dhambi, atushindie maisha ambayo yamekuwa kikwazo kwa watu wengine kumpokea Yesu. Atakapokuwa amekaa ndani yetu, amesema atakula na sisi, lakini atahakikisha ya kwamba hata kwenye mazingira ya Patmo tuna survive. Yohana akiwa kwenye mazingira ya Patmo zaidi ya wiki 3 hasikii njaa, hasikii kiu, maana uwepo wa Bwana. Yeye amejitambulisha ndiye maji ya uzima, yeye ndiye mkate wa uzima, yeye ajaye kwake hataona kiu. Namna gani jamani? Hataona kiu. Nitaona